Maeneo ya msibani, na mbele ya kamera tupo na Mrisho ambaye ni msanii pia ambaye amekuwa karibu sana na ndugu yetu Ruge. Yeye kama yeye tungetamani kujua mara ya kwanza kupata taarifa hii, alichukulia vipi taarifa hii?
Kwanza nilikuwa najua ni utani. Kwa hiyo wakati message zinatiririka kwenye simu yangu, nikajua na watu wananijoke. Yeah, kwa sababu mimi kwa my experience tulikuwa tunaambiwa kwamba mgonjwa anaendelea vizuri. Mwanzoni mgonjwa alikuwa na hali mbaya sana, na ndio maana familia na wadau walikuwa wamekaa kimya ambao walikuwa wanamtibia. Lakini baada ya kuambiwa kwamba sasa mgonjwa anahitaji fedha ili apone, nikajua tayari tumefanikiwa. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunakusanya fedha kwa ajili ya kumsaidia tu ili aweze kunyanyuka na arudi tena. Kwa hiyo sikuweza kuwaza wala kufikiria kwamba eti Ruge anaweza akawa ndio kuna mipango ya Mungu. Lakini kwa hali ilivyokuwa tunaelezwa na familia kwamba anaendelea vizuri, sasa hivi anahitajika fedha tu milioni 5 kwa siku, nikajua tumemaliza fedha kwa Watanzania ambao wana mapenzi naye, wadau industry, hata tukifanya concert mbili tu hapa tunaweza tukapata. Nimeona kwenye social media tu, kwenye Instagram, lakini pia nikaona kwenye TV, nafikiri ITV, lakini pia nikaona kwenye page ya Rais imepostiwa. Kwa hiyo nikajua, nikaangalia, nikaona kweli iko verified, kwa hiyo nikaamini ni kweli taarifa ya kweli. Kwa hiyo nikaanza kupigia wadau ambao wanaweza wakaconfirm, na nikaona kwenye vyombo vya habari kwenu, kwenye mitandao nimeona, nikajua hii taarifa ni ya kweli.
Umekuwa naye karibu katika vitu vingi, tunamisi nini kwake?
Tunamisi uwezo wake mkubwa wa kufikiri. Ruge ni thinker. Yule ni thinker na doers. Ruge ana new idea every day, na idea ambazo zinaweza kuwa idea ambazo unaweza ukazifanya. Unajua kuna mtu ana idea lakini haitekelezeki. Idea ambazo zinatekelezeka. Tumepoteza genius, tumepoteza namba 10 kiungo mchezeshaji katika nchi hii. Sio kwa tasnia, mpaka kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano.
Idea ya fursa nafikiri wewe ndio mlianza kukaa naye mezani na mkaitoa na mwisho siku imesaidia watu wengi nchini Tanzania. Labda wazo lilianzia wapi?
Wazo ni la kwake mwenyewe Ruge. Wazo ni la kwake mwenyewe, lakini pia sisi tulikuwa ni wadau wake wa karibu. Akatuita akasema, mnaonaje tufanye hiki kitu? Tukaanza kwa udogo sana, tulianza kwa shida, na kama mnakumbuka tulikuwa ni sehemu ya tamasha la Fiesta. Kwa hiyo tulikuwa kwenye Fiesta tukienda tunatafuta kipengele kidogo, ki hall kidogo, tunawalazimisha wasanii wa Bongo Flava waje wakae kwenye ukumbi ili tupate audience. Tulianza hivyo kama mnakumbuka. Kila Fiesta tunaenda kulazimisha wasanii waje wakae kwenye viti ili watu wakiona kwenye TV wanasema tukaone wasanii, wakija ndo tunaanza kuongea nao. Mpaka tukaanza kujisimamia wenyewe. Tulianza kupanda magari ya Fiesta, kuanza kudandia gari za Fiesta mpaka tukawa na gari zetu wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaona ni safari ndefu ambayo tumekuwa nayo.
Okay. Kuna mtu ambaye labda kwa muda mrefu alitamani kukutana hata na Ruge na kuweza kupata ushauri wa hapa na pale kuhusiana na kikubwa ushauri, lakini pia afike sehemu ambayo anahitaji, lakini inawezekana kwa uoga na vitu vingine. Je, unamshauri nini sasa hivi na ni kipi ambacho akifanye baada ya kuweza kuambiwa Ruge alikuwa mtu wa hivi? Kwa sababu mtu baadaye sasa hivi ndio mtu anakuja kujua kumbe mtu alikuwa hivi. Labda unamshauri nini mtu kama huyo?
Kwanza uoga ni kitu kibaya sana. Yaani watu unajua kinachowafanya wanakuwa maskini ni waoga. Uoga ni umaskini. Umaskini ni laana, hata kwenye vitabu umekatazwa. Watu wengi wana uwezo mkubwa sana. Sio tasnia yenu ya habari, sio wasanii, sio watu. Watu wana kinachowafanya wanakuwa maskini ni uthubutu. Watu waoga. Lakini Ruge anakufundisha kwamba nenda kafeli, kaanguke, nyanyuka, watu watacheka, wataongea, lakini utakuwa ni sehemu ya somo. Usipoanguka na kujaribu utajuaje kama umekosea? Kwa hiyo Ruge alitutia sisi ujasiri mpaka jamani, mimi mpaka sijui mnaelewa kwamba aina ya art mpaka Ruge anasema Mpoto wewe sasa kwa jinsi ulivyo tembea tapeku, fanya hivi. Umeona, tafuta brand yako, watu wakuzungumzie, watakuzungumzia, hakuna promo mbaya, watakuzungumzia kwa mabaya, kwa mazuri, lakini mwisho wa siku wanakujenga. Leo hii nimesimama, nimekaa mbele ya vyombo vya habari na ujiwa. Who am I? Mimi nani? I'm not a singer, mimi sio mwimbaji bwana. Umeona, mimi sijui kuimba, sijui kufanya chochote, lakini mimi ni poet. Leo hii nimesimama hapa na ujiwa na vyombo vyote vya habari kwa sababu mimi ni mtu sasa hivi. Naweza nikasema kitu na nikasikilizwa. Kwa hiyo mchango wake kwangu, mimi nataka kuambia wadau wote ambao wanaangalia, tujifunze kupitia msiba wa Ruge. Ruge ameshaondoka, lakini anguko lako litabakia kuwa mikononi mwako. Kama unahisi una kitu katika moyo wako, try it. Try it, anguka, inuka, endelea.
Labda kitu ambacho tungetamani pia kingine kukijua kutoka kwako. Mmeongea mengi sana, mmepanga mengi sana. Kuna kimoja ambacho hutakisahau, ni kipi labda?
Shelf la vitabu. Alisema Mpoto, ukiona game imekukataa don't panic. Ni kama vitabu kwenye shelf la vitabu. Kwenye shelf la vitabu kuna vitabu viwili tu ndio ambavyo havitoki, Biblia na Qurani. Lakini vitabu vingine vyote vitaondoka. Mtu atasoma, kitapitwa na wakati. Kitakuja kitabu kipya, kitakosa space. Lazima utoe kitabu ndio uweke kitabu. Kwa hiyo ukiona game imekukataa, Usipanic, usiingie kwenye drugs, jua kwamba kitabu chako kimeshasomwa, tafuta ustaarabu mwingine.
Unafanya nini labda kumwenzi ndugu yetu Ruge?
Mimi nataka kumzika.
Yaani ukimaanisha nini hapo?
Kwa maana nataka kumzika.
Okay. Kwa kuhudhuria katika msibani au
Vyovyote vile, lakini lazima nimzike.
Okay. Nikushukuru sana, labda kitu chako cha mwisho ambacho unaweza ukashare na ndugu na jamaa na marafiki ambao wapo msibani ambao wanategemea kufika na wale wote waliofikwa na msiba.
Wale ambao hawajafika wafike msibani, ndugu kwa jamaa, kwamba wasijue kwamba wako peke yao, tuko nao, tuko hapa kwa ajili ya kumzika Ruge. Mrisho Mpoto amekuja kumzika Ruge.
Nikushukuru sana.
Asanteni sana.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.